Mnamjua Vunja Bei, hana mbambamba, hana shombovu, anakwenda kuzindua jezi kali. Ni lini kabla ya Simba Day? Tutakwenda kwenye Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukiwa tumevaa jezi zetu mpya, jezi kali, jezi kweli kweli. Tarehe ya uzinduzi tutawatajia kwenye mfululizo ujao wa wiki ya Simba. Kwa hiyo msiwe na pressure. Na uzuri jezi za msimu uliopita bado hazijapauka, tofauti na zile za wenzetu, ukifua tuchale. Sasa karibisha msanii mkubwa ama msanii mkuu. Inakuwaje usajili unachelewa hammalizi? Niwaambie tu wana Simba ya kwamba wachezaji tunao wasajili sio wachezaji wa Sandakalawe, ni wachezaji ambao tunawachukua kutoka vilabu vingine, ni wachezaji ambao ni tegemeo kutoka vilabu vingine. Kuna kaugumu kwenye kuwapata. Ni wachezaji wa Sandakalawe Amina, mwenye kupata apate. Mchezaji Katemwa alikotoka miaka mitatu kafunga goli moja, kama alikuwa kipofu au ni goli. Simba hatusajili watu wa hivyo, na kama tungekuwa tunasajili watu wa sampuli hiyo tungekuwa tumeshamaliza usajili. Wachezaji ambao tunawasajili inatulazimu kuzungumza na vilabu vyao kuweza kuwashawishi wakubali kutuuzia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunasajili watu kweli, na hata ambao tumebakisha ni watu kweli hasa hasa. Tarehe 8 mtacheka na kufurahi. Bana, sasa tukio letu la mwisho litakuwa ni kumkaribisha na kumtambulisha msanii mkuu katika tamasha letu la Simba Day. Jezi nataka kununua au kujua zinazinduliwa lini? Nataka kuzinduliwa. Nipeni dakika moja. Sasa nitoe taratibu kidogo kabla ya kwenda kumalizia shughuli yetu. Tunaelekea mwishoni mwishoni. Watu wazima hawakai muda mrefu sehemu moja, na kama ambavyo mnafahamu ama mmeona, tumefanya maandamano. Sisi Simba tunafanya maandamano ya amani, maandamano ya furaha ya kuifurahia timu yetu. Hatufanyi maandamano ya manunguniko, maandamano ya kutishia kwenda Ikulu, kwenda kujilizaliza kwa rais. Simba hatuko hivyo. Tunafanya maandamano yetu binafsi ya kuifurahia Simba yetu, tunashangilia wala hatulilii. Tunakwenda kwa mama. Sasa mambo yasiwe mengi, tumeanza rasmi kuuza na tiketi tumeanza kuziuzia hapa hapa Mbagala za KM, na yupo mdada kutoka Ncard ambaye anauza tiketi. Kwa hiyo kama hautaki usumbufu, ni vema ukanunua tiketi yako mapema, ukaiweka mchagoni, ukasubiri tarehe 8 kuja kushuhudia tukio la kihistoria. Tiketi mzunguko ni shilingi 5,000, jukwaa la orange ni shilingi 10,000, VIP B na C ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000 na platinum ni shilingi 200,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports, usafiri wa kwenda na kurudi kutoka uwanjani na vile vile chakula wakati tamasha likiwa linaendelea. Ni wasihi na niwasihi tena wana Simba kununua tiketi mapema, kuepuka usumbufu. Mambo ya mtandao nasumbua, Ncard wanatuhujumu, hatutaki kuyasikia safari hii. Nunua mapema Kuepusha makasiriko, kuepusha usumbufu wa kimtandao ambao unaweza ukajitokeza tukinunua wote kwa wakati mmoja. Lakini kama ilivyo tukio la wiki ya Simba, kunakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, kwa ajili ya kufurahi na jamii. Kesho Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 8 tutakuwa na tukio maalum, Simba na mdhamini wake mkuu mpya, kampuni ya michezo ya kubashiri ya M-Bet. Kesho tunakwenda kuweka hadharani kile ambacho tumekubaliana na M-Bet, na niwahakikishie kesho ndo mtaona tofauti ya udhamini na msaada. Wakati tunatangaza vipengele vya kimkataba na tutachambua kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5, Simba inapata nini kutoka. Hatupigi jumla jumla kwa mwaka milioni tunajumlisha moja baada ya mwingine ili kila mmoja aone Simba inapata nini kutoka M-Bet, na kila mmoja atasema mlikuwa mna haki ya kwenda M-Bet. Hiyo itakuwa ni kesho siku ya Jumatatu, na ni washauri tu wana Simba na wale wote, wakati tunafanya tukio letu, kamata laptop yako ama kalkuleta yako kwenye simu, tukiwa tunataja figa unajumlisha, maana kwa akili ya kawaida huwezi kujumlisha hiyo hela kwa kichwa, ni mahela mengi kweli kweli. Jumanne itakuwa ni siku ya shughuli za kijamii. Hii ni siku ya kitaifa ya shughuli za kijamii. Kama mna kituo cha watoto yatima katika eneo lenu, nendeni mkatoe msaada, mkawasalimie na wenyewe wajisikie ni sehemu ya wanasimba, ni sehemu ya Watanzania. Kama mna kituo cha wazee, fanyeni hivyo. Kama mmeshindwa kabisa, mambo ni magumu, tunafahamu maisha ni magumu, fagieni hata barabara, ili mradi mhakikishe kwenye siku ya Jumanne mnafanya kitu kwa ajili ya taifa lenu, kwa ajili ya nchi yenu, kwa ajili ya watu wenu. Sisi ndio viongozi wa hii nchi, lazima tuwe mfano. Jumatano itakuwa ni siku ya kuchangia damu kitaifa. Naposema kitaifa, kwa sababu Simba ni mtu wa taifa, kwa hiyo maana yake tukiwa na jambo letu linakuwa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo mikoa yote, wilaya yote, vijiji na vitongoji, nendeni mkatoe damu katika sehemu husika. Mnachopaswa kufanya ni kujiunga, kama ni wanasimba wa mtaa, kama ni tawi, kama ni grupu, toeni damu. Inakwenda kuwasaidia Watanzania wote wenye mahitaji kutoka sehemu mbalimbali. Damu haijawahi kutosha duniani. Benki ya Damu ya Taifa kila siku inahitaji damu. Itapata wapi damu? Hakuna kiwanda cha kutengeneza damu, hakuna mahala damu inauzwa. Damu tunatembea nazo sisi, tuzitoe tuwape wenzetu, na wenyewe wafurahie maisha, na wenyewe wapate afya, waje Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8. Ijumaa itakuwa ni siku ya kutembelea magereza ya watoto. Kama kwenye maeneo yenu kuna magereza ya watoto, basi fanyeni hivyo. Kama hakuna, basi gereza lolote tembeleeni, mwende mkawasalimie, mkawape faraja. Pamoja na yote lakini bado ni watu ambao wanahitaji faraja kutoka kwetu, bado ni watu ambao wanahitaji mapenzi kutoka kwetu, na mapenzi watayapata kwetu wana Simba. Tutembelee magereza siku ya Ijumaa kwenda kuwapa faraja, kuwapa matumaini na kuambia kwamba kwao bado wana nafasi ya kuishi. Ijumaa, Jumamosi itakuwa ni siku ya mapumziko, mambo ya klabu yatakuwa yanaendelea, na Jumapili itakuwa ni siku maalum ya wachezaji wetu kufundisha mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya kijamii, mambo ya kimtandao na vitu vingine tofauti. Alafu Tukilala tukiamka ndio nini? Ndio nini? Ndio siku tukio itakuwa ni tarehe 8. Wakati huo tarehe 6 kutakuwa kuna kitchen party imefanyika. Tunaelekea mwishoni wana Simba. Mwenyekiti hapa nimekumbushwa hapa tarehe 7 itakuwa ni siku ya dua. Dua ni muhimu. Tunafahamu wenye vijicho pembe ni wengi, wenye roho mbaya ni wengi, wanatuombea mabaya, wanatufanyia mabaya. Lazima tumshtakie Mwenyezi Mungu, tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Tumesajili watu wa maana kweli kweli. Mimi nilikuwa Misri, nimeona balaa. Sasa lazima tuwakinge watu wetu na dua. Tarehe 7 itakuwa ni dua maalum. Bana, sasa mwenyekiti amezungumzia hapa bana, usajili bado haujakamilika, tunaendelea na watu wengi.